Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina anaitwa Boniface Owino. Na kukumbusha tu mtazamaji, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, ni vyema uniambie unatazama video hizi ukiwa wapi. Ikiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya, uko Mombasa, uko Nairobi, uko kule kule upande wa Kisumu, uko Malaba, uko Busia, pale popote pale ambapo ulipo. Na nashukuru watu kama kina Eunice ukiwa kule upande wa Malindi kwa kutazama video hizi na kwa kusubscribe kwa Bonita Media, ili wakati wote kuna ujumbe mtazamaji ambao nimeweka wanakuwa kwa upeo wa mbele miongoni mwa wale watu ambao wanapata kwa mara ya kwanza. Na vile vile watu kama Elme 254 mkiwa kule upande wa Dubai, watu wote ambao wako Dubai, kuna wale ambao wako kule Arusha Tanzania, Uganda pale, na washukuru sana, na wenye wako pia Ethiopia, asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na mzidi kutazama video hizi na zinginezo ambazo nitakuwa nimeweka. Na iwapo mtazamaji tunakutana kwa mara kwanza, wacha nikumbushe tu mara nyingine ya kwamba chukua sekunde yako moja ama zako mbili usubscribe, ili wakati wote kuna ujumbe itakuwa virahisi kwako mtazamaji kuupata. Sasa kuna jambo ambalo ningependa kulizungumzia hapa kwa haraka sana kabla sijakupa nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia uniambie maoni yako ni gani. Leo asubuhi kulikuwa na interview pale Citizen TV Daybreak, na ningependa kwanza na kuuliza hivi ya kwamba wakati ambapo watu kama kina Sossion wanaitwa wanaenda interview pale Citizen TV, je, huwa wanajipanga ama wanaendaga tu bora watu wanaenda, so wacha wafuate watu waende? Bora wamepata nafasi ya kuenda interview, wanaenda tu bila kujipanga, bila kujua ni nini haswa wanaenda kulizungumzia, kwa sababu jinsi ambavyo mambo yanaendelea mtazamaji, hawa viongozi wanazidi tu kujiaibisha. Sam Gituku aliuliza Sossion swali, na jinsi ambavyo Sossion anajibu swali, yani unaona tu this guy is very clueless. Hawa ni miongoni mwa wale watu ambao wanatumika na state na the state ama na hii serikali kuwataka wengine, ila hali hawajui ya kwamba wao wenyewe ndio wanajiumiza. Kwa nini nasema hivyo mtazamaji? Ningependa tusikize hii video ya kwanza ya Sossion kuulizwa kuhusiana na ili swala la IEBC. Na unasikia Sam Gituku anamwambia kwamba Sossion, answer my question because you know what I'm asking. Yaani unaenda kinyume na kile ambacho nauliza. So tafadhali naomba wewe jibu swali jinsi ambavyo. Jambo lingine pia nilisikia akiulizwa, ameulizwa swali kuhusu ili mambo la Blood Parliament. Na of course tunajua ya kwamba kuna wakati ambapo BBC walikuwa wanafanya documentary. Kwa wale ambao wametazama hiyo video, hiyo documentary vizuri sana, unakuja unapata kwamba BBC wame mark, wali mark the wale watu the shooters, killers. Na of course kama ni polisi tuna IPOA. IPOA anapaswa kufanya investigation ama utafiti wao na uchunguzi wao na wajue kwamba ni kina nani waliua na ni nani, kwa nini walikuwa wanaua. Of course jana wakati nilikuwa nafanya hiyo video nilikuambia vitu viwili kwamba hakuna mtu ambaye alitarajia kuua na hakuna mtu ambaye alitarajia kuuliwa. Lakini hapa hapo kwa kuua au watu wangejua kwamba hawa ni wananchi, hawapasi kuuawa. So wakati ambapo BBC walikuwa wanafanya documentary, wali mark all the police, na kulingana na Sam Gituku anamuuliza Sossion ya kwamba IPOA inapaswa kufanya uchunguzi kwa polisi. Sasa kwa huyu mwanajeshi ambaye alispotiwa akiua, nani atafanya investigation, atamfanyia utafiti ama atafanya investigation? Unasikia Sossion anasema, anauliza Sam Gituku, you tell me. So okay, nani anafanyia mwenzake interview? Kati ya Sossion na Sam Gituku, nani alikuwa anafanyia mwenzake interview? Ati we niambie, we unafikiria kwamba ni nani anafanya investigation? So kitu ambacho naweza nikasema mtazamaji ni ya kwamba I think imefika pahali ambapo hawa viongozi pia wanapaswa kujua ya kwamba whatever they are doing or what they are doing or maybe what they are driving at is not right. Mtu anapaswa kujua ya kwamba mimi kama kiongozi, ingawaje najaribu kutetea serikali, lakini serikali imefanya mambo ambayo hayapaswi kufanywa. Ushaelewa? Yaani wameenda too much, they are too much. The government is too much on what they've been doing to Kenyans. These people have been doing a lot of negative things, like every day and night, kila siku lazima usikie kwamba mara hii imefanyika, mara ile imefanyika. Yani everybody is complaining. Unlike the time of the Uhuru Stena, let me just say, tuseme tu kweli. Wakati wa Uhuru ingawaje watu walikuwa wanalia, lakini watu hawakuwa wanalia sana.
Lakini sasa hii wakati wa William Ruto, nasikia wengine wanasema kwamba watu wanalia kwa sababu Ruto ni Mkalenjin. Hapa si mambo na Ukalenjin ama ni Ukikuyu ama ni Ujaluo ama ni Ukamba. Hapa ni mambo na fanyia watu kazi. Ikiwa utafanyia watu kazi vizuri, basi najua ya kwamba hakuna mtu yote ambaye atakuja kuuliza kwamba mbona hukufanya hii, mbona. Lakini kama mwenyewe hutaki kufanya kazi jinsi ambavyo inatakikana, basi I don't think kama mambo itakuwa mzuri, mtazamaji. Na watu watazidi kulia kila wakati, watazidi kulalamikia wewe kama kiongozi, na utakosa hata msimamo. Wewe mwenyewe utakosa kujielewa na utakosa ufanye nini. Kwa sababu ukiamka asubuhi pale madaktari wanalia. Tena nyingine sijui polisi wanafanya nini. Ukiamka asubuhi sijui wana biashara, sijui mara sijui nini, sijui wananchi, sijui watu wa bodaboda. Yaani hapo ni shida ipo tu hapo, inazunguka zunguka tu hapo. Everybody is crying, everybody is complaining. So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia uniambie maoni yako ni gani kutokana na hayo mambo ambayo umeyasikia yakiendelea, ambayo yalikuwa yanaendelea pale Daybreak. Na vile vile mtazamaji, tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.